Hapo ni kwamba Tanzania, Simba na Yanga wamefungwa set pieces, magoli ya kutengwa. Na Simba obvious wamekuwa wakifungwa hivyo, Yanga amekuwa akifungwa hivyo, goli la Singida tukitoa Singida na Simba wamefungwa hivyo Manula. Unadhani wapi ambako walimu wanafeli kwenye viwanja vya mazoezi kuwaandaa magolikipa kuwa magolikipa wazuri katika mipira ya kutengwa?
Kwanza ni kukosekana kwa bora kwa uzuri wa yani ubora wa ligi yetu. Mimi sikubaliani kwanza na swala hilo moja. Lakini kabla hata kufika huko, magolikipa na mabeki wetu wanafungwa staili hiyo kwa sababu wanacheza ligi ambayo hawakutani na vitu kama hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo tunafungwa kwa sababu hatufanyii mazoezi hivyo vitu. Lakini kwa kutokea hili, kwa sababu kama ukikumbuka hata Galaxy wale ambao Galaxy ambao walifunga Simba, ilikuwa staili ile ya mipira ya juu ambayo inaonekana kama hawakufanyia mazoezi timu zetu. Kwa design, kutokana na kuwa na forward ambazo si wazuri katika ligi nyingi, katika timu nyingine za ligi kuu ya Tanzania bara. Hilo inasababisha pia magolikipa na mabeki kuishi katika mazoea yale ambayo wamezoea, ambayo ni mazoea ya kipuzi. Kwa hiyo sasa hivi tunakutana na timu zilizokuwa bora na mastreka waliokuwa bora, ndio maana makosa kama hayo tunayaona. Yes.
Kwenye ile top 5 ya Tanzania kuwa na wameongoza nafasi ya 5, unadhani tunastahili kuwa pale kwa michezo ambayo tumecheza hivi karibuni ya kimataifa?
Ni uongo. Ni uongo na sijui ametumia vigezo gani, kwa sababu kuna ligi ambazo ni bora. Kwa sababu katika tano na imani kwamba sisi tumepita South Africa, si ndio hivyo? Sasa inawezekana wewe katika akili yako kwamba South Africa wawe ni chini kuliko sisi. Huo ni uongo. Hizo takwimu zao wamezileta kwa mapenzi yao tu. Kuna vilabu vimetajwa ambavyo ni